Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tumezipokea habari hizi kwa masikitiko, habari za moja kati ya mameneja kutokea WCB ambaye hali yake kiafya siyo njema, na moja kati ya mameneja kutoka hapo hapo WCB ameweza kuthibitisha hilo. Wengi walidhani ya kwamba meneja huyo ambaye anaenda kwa jina la Salam SK alikuwa anasumbuliwa labda na tatizo la corona kulingana na safari ambazo amekuwa akizifanya nje kila inapoitwa leo, lakini meneja mwenzake ambaye ni BABUTALE amethibitisha kwamba tatizo ambalo analo meneja huyo sio tatizo linalohusiana na corona, kwa sababu ameanza kuumwa kabla hajatoka Tanzania na kwenda nchi hizo za ughaibuni, lakini pia bado hali yake haijatengamaa mara baada ya kuweza kutoka kwenye nchi hizo za ughaibuni. Ifuatayo ni sauti ambayo ilikuwa inafanya conversation, yani mawasiliano na moja kati ya watangazaji ambaye alikuwa anaongea moja kwa moja na meneja huyo BABUTALE, kisha akawa anatupa taarifa ya ufafanuzi juu ya hali hii.
Halo.
BABUTALE,
Naam.
heshima yako bro. Tuna taarifa kwamba meneja mwenzako hali yake kiafya sio nzuri, inamaanisha Salam SK,
Sio kweli, ni maneno tu hayo.
kwamba hajaugua chochote, ni mzima kiafya.
Hiyo siwezi kusema kwa sababu anayeugua ni binadamu pia. Kwa hiyo hatujaambiwa kama anaumwa maradhi yoyote. Alikuwa tu ana homa ya kawaida, tunasikilizia majibu ya daktari. Hivyo.
Okay, lakini ameugua mara baada ya kuwa amesafiri kutoka nje ya nchi kurejea Tanzania.
Alikuwa anaumwa kabla hajaondoka mtaji. Kwa sababu mtu ambaye ni mtu wa kusali akajua kama ni mchovu wa mwili. Ndio hivyo.
Okay. Lakini labda pengine yuko nyumbani ama yuko kwenye sehemu yoyote ambayo inabidi azingatiwe kuangaliwa afya yake.
Yuko nyumbani.
Yupo nyumbani. Okay, shukrani sana. Pengine dalili zinahusiana na corona ama chochote?
Kwa sababu sijaugua corona. Dalili zipi?
Asante sana, tunamwombea mema bana. Kama anaumwa basi tunamwombea apone mapema.
Asante sana.
Mwana HAS_BILLION, kwa sasa tunapitia kipindi kigumu, kipindi cha tatizo la corona. HB Media inawahimiza kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi kuchukua tahadhari kwa mjibu wa mamlaka husika ilivyoelekeza. Hakikisha kwamba unanawa kwa maji ya kimiminika kinachotiririka, lakini pia usisahau kutumia sanitizer kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa salama kwenye mikono yako. Lakini pia hakikisha wakati unapokuwa unakohoa ama unapiga chafya, piga chafya kwa mjibu wa maelekezo ambayo Wizara ya Afya imetoa. Lakini pia epuka msongamano mkubwa wa watu pasipokuwa na ulazima wa wewe kuwa pale. Mimi ni Tage HAS_BILLION na kazi yangu ilikuwa ni kukujuza hiyo habari ambayo imejitokeza, lakini nikusisitize tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.